Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika hafla fupi hii ya uzinduzi rasmi wa soko hili hapa Wete. Nachukua fursa hii pia kuwashukuru wote walioandaa shughuli hii na nyote mlioacha majukumu yenu mbalimbali kuja kushuhudia ambapo leo tutafungua rasmi hili soko. Nasema asanteni sana kwa uwepo wenu. Ndugu zangu, na mimi leo kama walionitangulia nitasema maneno machache sana, kwa sababu tushayasema haya haya katika maeneo mengine na bila shaka mmeyasikia kupitia vyombo vya habari. Hapa nataka kusema kwamba sisi tumetimiza ahadi tuliyoitoa wakati wa uchaguzi, wakati wa kipindi cha kampeni cha uchaguzi wa mwaka 2020. Binafsi niliwauliza wajasiriamali, endapo mtatuchagua mnataka nini kutoka kwetu? Wakanambia mambo matatu: maeneo mazuri ya kufanya biashara, mitaji kwa ajili ya biashara zetu, lakini vile vile wakaniambia kwamba wangependa wapate kodi nafuu pale wanapofanya biashara zao. Nikasema hayo nimeyapokea na endapo mtanichagua nitayatimiza. Kwanza nishukuru kwamba walinichagua kwa kura nyingi. Kwa hivyo nilikuwa muda wote ninajihisi nina deni, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kaniwezesha kutimiza mengi katika niliyoyasema, na inshallah mpaka 2025 tutatimiza yote tuliyoyaahidi. Sasa leo tuko hapa tukiwa tunafungua soko hili, kwa hiyo ile swala la mazingira mazuri ya kufanyia biashara ndio haya. Nisingependa kuona watu wanafanya biashara katika maeneo ambayo sio rasmi. Tuna maeneo rasmi, maeneo mazuri, maeneo ambayo yana viwango kama haya. Na hapa tuko katika ghorofa ya pili tu, tuseme ground na ya kwanza, lakini bado tuna nafasi ya kujenga mbili nyingine huko juu. Ningependa hizi zitumike vizuri kwanza ili tuongeze pale palipobaki. Kwa hivyo mazingira mazuri ndiyo haya. Swala la mitaji nalo tumelifanyia kazi. Ningependa nitoe taarifa kwamba bilioni 31 tulizoziweka CRDB kama serikali, wajasiriamali wamekuwa wakikopa na wanakopa bila riba. Riba inabebwa na serikali. Kwa hivyo ningependa wananchi watakaokuwa wanafanya kazi zao hapa, wafanyabiashara hawa watakao wanafanya kazi zao hapa, wapewe kipaumbele katika kupata mikopo ile ya serikali isiyokuwa na riba. Hili nalo tulitimize kwa sababu ni ahadi ya serikali, na nadhani ni vizuri wale ambao wako katika maeneo rasmi ndio wangepewa kipaumbele. Kwa hivyo nawaomba wote watakaokuwa hapa waombe, wajaze fomu kuomba, na sisi tutawasimamia waweze kupata mitaji hiyo. Kuhusu kodi, nataka niseme kwa wale ambao tunawakabidhi haya masoko. Masoko haya yamejengwa kwa fedha za serikali kuu, lakini tunakabidhi kwa manispaa na kwa mabaraza ya miji katika maeneo mbalimbali. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba wananchi wanafanya kazi katika mazingira mazuri. Kwa hivyo kodi zisiwe kubwa, wapewe kodi nafuu. Wapewe kodi nafuu ambazo zitawezesha kuhamasika kuja kufanya shughuli zao hapa. Na kwa mnasaba huo, ningependa kwa sasa, madam tu ndio kwanza tunaanza, basi wafanyabiashara wa hapa nao wapewe kipindi cha miezi mitatu bila kulipa kodi. Ni vizuri kuwe kuna utaratibu wa kukusanya pesa kidogo kwa ajili ya usafi, usafi ufanyike, lakini kodi yenyewe ianze mwezi wa 4. Hii miezi mitatu wacheni wajipange, soko lizoeleke, watu waje hapa kufanya biashara zaidi. Ndugu zangu, kwa kumalizia, nataka niseme kwamba wajibu wa manispaa zetu na mabaraza ya miji, nyinyi mnafahamu tulikuwa tuna swala la ugatuzi. Wakati wa ugatuzi walikuwa na majukumu makubwa zaidi. Walikuwa wana elimu, walikuwa wana afya, walikuwa wana kilimo, walikuwa na mambo ya usafi, mambo kadha wa kadha. Tukaamua kwa makusudi kuyaondoa yale, kuyarudisha serikali kuu ili wao wafanye kazi zinazohusu maeneo walipo tu. Nayo kubwa ni usafi wa miji. Ningependa nione miji yetu iko misafi. Ningependa nione wafanyabiashara wanapangwa katika maeneo rasmi. Ningependa nione masoko ya kisasa kama haya yanaongezeka.
Lakini vile vile wao wana wajibu wa kuhakikisha viwanja vya kufurahishia watoto wanajenga, vituo vya mabasi vya kisasa na kadhalika. Kazi iliyobaki kwa manispaa hizi si kubwa hivyo. Mwanzo walikuwa wana kazi kubwa zaidi. Sasa hivi tumepunguza kazi zao. Nisingependa nione manispaa na mabaraza ya miji wanashindwa kutekeleza vitu kama hivi. Lazima wahakikishe kuna usafi katika miji yetu. Lazima wahakikishe kuna masoko ya kisasa, na hapa tumeshaambiwa yamejengwa mengi kwa serikali kuu. Wao wanao wajibu katika bajeti zao za maendeleo kuongeza vituo hivi vya wajasiriamali, kuhakikisha wanajenga viwanja vya kufurahishia watoto, vituo vya mabasi vya kisasa na kadhalika. Na sisi serikali kuu tutaendelea kuwasaidia, lakini hayo yatimie. Kwa hivyo kwa kumalizia, ni maombi yaliyotolewa. La kwanza limetolewa na mheshimiwa mwakilishi wa hapa kwamba tujenge viwanja vya watoto, viwanja vya michezo. Nataka nikupeni habari njema. Tumeshapanga Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, tumewapa jukumu la kujenga viwanja vya michezo siku, alimradi mambo ya kisasa, mambo yanayoendana na serikali ya awamu ya 8. Kwa hiyo ondoeni hofu kwenye viwanja. Tumeshapata mkandarasi, tunazungumza naye sasa hivi. Tutajenga viwanja 33 kabla ya uchaguzi wa mwaka 2025. Kuhusu maombi yaliyotolewa na mwenyekiti wa CCM mkoa kwamba soko hili liwe lina fence, na mimi nataka kukubaliana naye. Mara nyingi huwa ninasema huwezi kuvaa suti chini ukavaa kanda mbili. Soko letu zuri lazima liendane na fence nzuri, lazima liendane na mazingira mazuri ya nje, kuwe kuna landscaping nzuri. Kwa hivyo Komodo na kukabidhi kazi, nataka fence hapa. Alafu kulikuwa kuna hili la kiwanja cha kufurahishia watoto. Niseme tu kwamba na lenyewe tumelichukua, tutaweza kuhakikisha kupitia wizara na manispaa zetu tujitahidi kujenga viwanja vizuri vya kufurahishia watoto. Wakati wa sikukuu watoto wetu wasilazimike kwenda mbali kufata viwanja hivyo. Kila eneo liwe lina viwanja vya kufurahishia watoto, na kama nilivyosema, kazi za manispaa zimepungua, haya yako ndani ya uwezo wao. Sisi serikali kuu tutawasaidia ili waweze kutimiza haya yanayoombwa. Kwa hivyo nimalizie mazungumzo yangu leo kwa mara nyingine tena kwa kushukuruni nyote kwa uwepo wenu hapa. Mwenyezi Mungu atujalie tuendelee kujenga vituo vya kufanyia biashara vizuri kama hivi ili wajasiriamali wetu wawe na sehemu nzuri za kufanyia kazi. Kipekee ni washukuru KMKM na timu yote kwa kazi nzuri, kazi kubwa waliofanya. Ukipita hapa nje sasa hivi unafurahi, unaona ni kiwango kizuri cha ujenzi kimefanyika hapa. Na kwa kuwa juu hapo bado kuna ghorofa mbili, ni mategemeo yetu kwamba muda si mrefu tutakamilisha ghorofa mbili hapo, endapo hizi zilizokuwepo zitatumika vizuri. Kwa hivyo niwaombe wajasiriamali msisite kutumia hizi, mkiweza kuzijaza hizi, tunakupeni ahadi tutamaliza mbili zilizobaki. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza, na sasa napenda nitamke kwamba soko hili jipya limefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.